Msingi huo, wajibu ulioko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zetu zote. Wawekezaji wetu nao pia lazima walindwe na kuhakikisha kwamba tunazitumia vyema faida zinazotokana na rasilimali madini popote zinapopatikana. Aidha, ni wajibu wetu kwa pamoja katika nafasi tulizonazo kuhakikisha kwamba tunavutia wawekezaji wapya katika maeneo yetu. Na hili la kuvutia wawekezaji ni lazima sote tushiriki kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri ya wawekezaji hawa kukubali na kuridhika kuweza kuwekeza kwenye maeneo yetu. Na madini hii ikiwekezwa ikafanyiwa kazi vilivyo, tuna uhakika kwamba itaongezwa thamani na itaongeza tija, na hasa ndugu zetu walio kwenye maeneo hayo mbalimbali na taifa zima litaweza kunufaika kikamilifu. Kwa twende tukasimamie sekta hii, rasilimali hii, ili ilete manufaa zaidi kwa taifa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama ambavyo mnakumbuka, mwaka 2017 tulifanya mabadiliko makubwa kwenye sheria ya madini ambayo mmeipitia hapa na inatokana na sheria ya mwaka 2010 kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa sekta ya madini. Na wote mlishuhudia jinsi ambavyo mapato yalivyokuwa yanapatikana, lakini leo hii mnashuhudia pia ongezeko la mapato hayo kutoka bilioni 196 mwaka wa fedha 2016/17 na sasa inafikia bilioni 346 kwa mwaka huu ambao umemaliza wa 2018/2019. Nilikuwa naonyesha hii ili muone kwa mabadiliko makubwa yamepatikana kwa wadau nyie wote pia kushiriki kusimamia rasilimali hii. Lakini kadhalika huko mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa ulikuwa kutoka asilimia 3.3 mwaka wa fedha 2016/17 na kufikia asilimia 5.1 mwaka wa fedha 2018/19, na sekta madini katika kipindi hicho imekuwa kwa asilimia 13.7 na kushika nafasi ya pili kiukuaji ikitanguliwa na sekta ya ujenzi hapa nchini. Jambo hili sio la kuliacha kama lilivyo, tujipigie makofi kujipongeza. Tunayo chachu ya mafanikio haya. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, katika kipindi cha hivi karibuni kumejitokeza malalamiko mengi kutoka kwa wawekezaji wetu na wadau wa madini kuhusu kukamatwa na kubughudhiwa bila sababu za msingi. Well, tunachofanya ni kutaka kujiridhisha, lakini aina gani ya ukamataji ndio muhimu zaidi. Hao ni wawekezaji wamewekeza mitambo yao mikubwa na rasilimali, hatutarajii kama waweza kukimbia na kuacha mitambo hiyo. Kwa muhimu ni namna gani tunavyoweza kushirikiana katika kupata taarifa muhimu tunayohitaji. Lakini swala la kupata taarifa, pale ambako tunapata taarifa za uovu, ni lazima tuende tukapate taarifa, lakini kwa namna gani hiyo ni mzuri zaidi, ili kuendelea kuwatia moyo wa kuendelea kufanya kazi. Jambo hili limezungumzwa vizuri wakati wa ufunguzi. Mimi nataka niimarishe kwa kusema kuwa tupunguze zile lugha za jazba tunapokamata hawa watu, lugha ambazo zinamkatisha tamaa ya uwekezaji wake wakati tunamkamata. Ni vizuri tukamtaka atupe 1, 2, 3, 4 kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ndani ya serikali, na yeye aridhie kutoa maeneo hayo na apewe fursa pia ya kueleza ili uelewe jambo hilo limejitokeza kuwa katika hali hiyo kwa namna gani. Jambo hilo ni muhimu sana, na hasa kwa wawekezaji wetu ambao wametoka huko kwao wamekuja nchini kuja kuwekeza na wameweka mali zao, mitambo na nini. Tunaposema hili, hatutaki kuona kwa mwekezaji anashiriki kutuibia na kwamba sisi tumwache, lakini muhimu tukapata taarifa za awali alafu tuchukue hatua. Tumieni sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa mahususi kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa sekta yetu ya madini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unasimamia uwekezaji hapa nchini, ofisi yako, na ili wawekezaji waendelee kuvutiwa kuja ndani ya nchi, pamoja na mafanikio mengi tunayoweza kuyapata, muhimu sana Lazima tutengeneze mazingira mazuri ya kuwavutia hawa wawekezaji. Kwanza waliopo waendelee kuwepo, lakini walio nje ya nchi nao wavutike kuja kuwekeza kwenye sekta ya madini. Zoezi hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haliwezi kufanyika vizuri kama mazingira hayo hayajaandaliwa. Na hii ni hatua ya mwanzo ya matayarisho ya kuendelea kuwavutia wawekezaji waendelee kuja ndani ya nchi na kuwekeza. Imani yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba baada ya mafunzo haya tuliyokuwa nayo wote tutakuwa mabalozi wa kuwavutia wawekezaji waendelee kuja ili tuvutie mitaji nje ya nchi na tuwafanye waliomo ndani ya nchi waweze kuwekeza zaidi na hatimaye uchumi wa nchi yetu uweze kukua. Kazi hiyo ni yetu wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyombo hivi vyote unavyoviona hapa tunafanya navyo kazi vizuri sana. Ukisikia tunazungumza mahali fulani takwimu zimepanda, kwa kweli anayepaswa kuchukua sifa wa kwanza ni yeye mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wengine wanaostahili sifa hiyo kabla ya Wizara ya Madini ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tumeona tukutane hapa leo, tumekumbushana mengi na wao wametupa changamoto nyingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunazo changamoto ambazo kama wizara lazima tuendelee kuzitatua kwa kushirikiana na vyombo hivi. Kwanza ni kudhibiti utoroshaji wa madini ambao kwa miaka mingi uliachwa ukageuka kuwa kansa. Watoroshaji wa madini wakajiona wao ni sehemu ya maisha yao, na ikifika mahali ukamwambia kutorosha ni kubaya, anakushangaa, anajiuliza wewe unamtakia nini? Tunataka kujenga nidhamu kwenye sekta ya madini, watu wajue kwamba uchimbaji wa madini kama ambavyo mtu anakuja kuomba leseni hadharani, basi na biashara ya madini ifanyike hadharani kwa uwazi ili serikali iweze kupata kodi yake. Changamoto hii tunaendelea nayo na vyombo hivi vinatusaidia sana. Umeibuka ugonjwa mwingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa madini feki. Wako Watanzania wachache na wengine wageni wanatengeneza madini feki, wanavyo viwanda na mengine yanatoka nje ya nchi yanaletwa ndani kwa ajili ya kuja kuuzwa kwenye masoko yetu. Tusipodhibiti hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tutahatarisha amani ya watu na imani ya watu kwa masoko yetu. Tunaogopa sana Tanzania kuonekana kama chanzo cha madini feki. Vyombo tulivyo navyo hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba madini feki yauzwe mahali pengine, sio Tanzania. Na wametuhakikishia vyombo vyote vilivyoko hapa tutasukuma kwa pamoja nguvu hiyo ili jambo hili liweze kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wa vikosi vyote vilivyoko hapa ni salamu kwa watoroshaji wa madini na wale wanaofanya biashara ya madini feki, kwamba zama za biashara haramu ya madini yanayouzwa nje ya mfumo unaotajwa na sheria sasa zilipendwa. Zama za kuuza madini feki kuyaingiza kwenye masoko ili uweze kuihalalisha, zama hizo zilipendwa. Imani yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea kufanya hiyo kazi kama ambavyo wewe pamoja na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais mnavyoendelea kutuelekeza.